Sehemu ndogo ya kuangalia kusudi la mahusiano. Tukasema tusiingie kwenye mahusiano kwa sababu ya mkumbo, but rather tuingie kwenye mahusiano kwa sababu tuna kitu ambacho tuna mlengo nacho kwenye hayo mahusiano, na hii itatusaidia sana kuwa na nafasi nzuri ya kuwa na wenza sahihi, kwa sababu ukiwa na malengo manake kutakuwa na vigezo vya wewe kufikia hayo malengo, na hivyo vigezo ndio vitakuwa vigezo vya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ama mtu ambaye uko naye katika uhusiano ambao unataka kwenda kuuanzisha. Kwa kama una malengo ya kuwa na kwa hiyo kwanza kabisa tunatakiwa tuangalie, baada ya kujua vigezo ambavyo tunavyo, baada ya kujua malengo ambayo tunayo, ni muhimu sana mahusiano yenu yakawa yamejengwa kwenye msingi ulio imara. Na tukisema msingi ulio imara, kwa sababu semina yetu ni ya kujifunza kwa habari ya mahusiano sahihi ndani ya Kristo ama Kikristo, basi msingi wenu ni lazima uwe wa Kristo. Ukitaka mahusiano ya Kikristo lazima umruhusu Yesu Kristo awe msingi wa familia yako na sio mtu mwingine yoyote. Huwezi ukawa unataka mahusiano ya Kikristo alafu ukaweka msingi ukawa kitu kingine. Tunajua sasa hivi kwenye mahusiano watu wengi wanaingia kwenye mahusiano. Siku hizi wanawake wengi wanaanza mahusiano kwa msingi wa nguvu za giza. Wengi wanaanza mahusiano kwa msingi wa nguvu za giza. Kwa nini nasema hivi? Wengi ili waingie kwenye mahusiano na mtu fulani ni mpaka waroge. Wanaenda kuloga ampate huyo mwanaume, wanaenda kuloga kumuingiza huyo mwanaume kwenye ndoa. Tayari msingi wa ile relationship yenu inakuwa sio Kristo tena. Kwa hiyo usi expect kwa sababu umeanza na pepo, umeanza na kuzimu, umeanza kuleta vitu vya kishetani ndani, ukategemea utapata kitu cha kimungu humo ndani, ukategemea utapata utulivu humo ndani. Hiko ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hivi tena unashangaa wasichana wadogo kabisa wako chuo, lakini wanajua kumloga mwanaume. Anamchukua mwanaume anampeleka kuzimu huko, anapeleka kwa waganga, anasema namtengeneza mwanaume ili aweze kunioa. Kwa anajikuta the base ama foundation ya ile mahusiano yao tayari yanakuwa katika mlengo wa kinguvu za giza. Kwa ukiruhusu nguvu za giza ziwe msingi wa mahusiano yako, uwe na uhakika hayo mahusiano hayawezi kuwa ya Kikristo. Kwa hiyo tunapozungumzia msingi wa mahusiano, umeshajua vigezo, umeshamuona huyu ndiye anafaa, aidha Amani ndio anafaa, aidha Ana ndiye anafaa. Sasa unapoanza mahusiano, make sure msingi wa mahusiano yenu unakuwa ni Kristo mwenyewe. Neno la Mungu katika Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sikia, familia zetu zina changamoto kadha wa kadha. Kuna wanaolia sababu wanaume ni wazinzi, kuna wanaolia sababu wanawake ni walogo, kuna wanaolia kwa sababu wanawake hawajatulia kwenye nyumba zao. Kumbe wao ndio walikuwa mlango wa kando, ama wao ndio walikuwa wameanza katika misingi ya kuibana. Tunaposema mafuriko yakaja, mvua zikanyesha, pepo zikavuma, maana yake ni ile misukosuko ya mahusiano. Sasa mahusiano yako umeyajenga wapi? Kwenye mchanga ama kwenye mwamba? Kristo, ukijenga mahusiano yako katika Kristo, Kristo atakupa uvumilivu na ustahimilivu, lakini pia mtakuwa na hofu ya Mungu kwenye hayo mahusiano.
Lakini kama huna hofu ya Mungu kwenye hayo mahusiano, umejenga ndoa yako, umejenga mahusiano yako basis ya wizi wa mume wa mtu, wizi wa boyfriend wa mtu, wizi wa mchumba wa mtu, usitegemee kwamba na huyo hata kuja kuiba ama hataibwa. Ataibwa au ataiba kwa hakika. Kwa hiyo chochote unachokifanya, make sure you have the good foundation. Hata tunapojenga nyumba, msingi wa nyumba usipokuwa vizuri, nyumba haiwezi kuhimili, itaanguka tu. Ndipo ambacho tunasema nini, mahali gani umepajengea mahusiano yako? Mlianzaje anzaje hayo mahusiano? Huo ndio msingi. Mlianzaje anzaje? Mliendaje endaje kwenye hayo mahusiano? Huo ndio msingi. Kwa tunapozungumzia msingi ni pale ambapo umejenga mahusiano yako, basis ya mahusiano, mahusiano yalianzia wapi? Kristo anatukumbusha kwa neno lake, anasema aliyejenga kwake ni kama amejenga juu ya mwamba, lakini aliyejenga nje na yeye ni kwamba vile amejenga kwenye mchanga. Kwa changamoto zote zitakapokuja zitaanguka tu, kwa sababu hakuna uimara. Anayetupa kutuimarisha siku zote ni Kristo peke yake. Sasa kama nyumba yako, kama mahusiano yako, kama ndoa yako umeijenga kwenye misingi tofauti, mahali mlipoanzia hiyo ndoa hamjaanza mahali pazuri. Mahali mlipoanza hayo mahusiano mlianza kwa kuanguka tu kutoka kwenye zinaa mlivyotoka baa. Hilo ni jambo lingine. Kwa leo tutaangazia sana swala la msingi, ni namna gani unaanzisha hayo mahusiano baada ya kujua criteria na kujua unataka nini kwenye mahusiano unayoyaendea. Sikia, kuna watu leo wameanzisha mahusiano, lakini mahusiano hayakuanza mahali sahihi. Lakini pia yawezekana kuna watu hawanielewi ninaposema mahusiano yajengwe ndani ya Kristo ili yawe mahusiano bora na mahusiano sahihi ya Kikristo. Jana nilisisitiza sana kwa habari ya Ukristo, personal relationship with Christ. Unapokuwa na mahusiano binafsi wewe na Kristo, na boyfriend ama girlfriend wako ama mume wako ama mke wako anapokuwa na yeye na mahusiano binafsi na Kristo, mtakapoanza mahusiano yenu hakikisheni hamyaanzi katika dhambi. Hakikisheni mwanzoni mwa lile jambo Kristo anaanza pamoja na nyinyi. Hakikisheni mnaanza mahusiano yenu katika utakatifu. Lakini leo hii watu wengi wanaanza mahusiano lakini kwa changamoto moja kubwa. Walikutana club, wanaanza mahusiano. Walikutana bar, wanaanza mahusiano. Huyu mwingine akaenda akaroga, akampata huyo mwanaume akaingia kwenye mahusiano. Mwingine aliiba mchumba wa mtu akaingia kwenye mahusiano. Mwingine aliiba mume wa mtu akaanzisha mahusiano. Tayari unajitengenezea laana toka mara ya kwanza, tangu kwenye msingi ya kwamba hii nyumba ina dhuluma, hii nyumba ina mateso, hii nyumba ina machozi ya mtu mwingine. Kwa hakikisha nyumba yako unaijenga katika msingi wa Kristo. Mmeelewana vizuri, mnafahamiana vizuri, kila mtu ana hofu nzuri ya Mungu. Hapo ndipo utakapokaa salama kwenye mahusiano yako. Wanawake wengi leo wanalia kwenye ndoa. Mume wangu mzinzi, mume wangu mzinzi, mume wangu mzinzi. Kumbe na yeye pia alianza kuwa mchepuko. Yaani alimkuta huyo mwanaume ana mwanamke wake ambaye ndo main cause. Yeye akaingilia kati, akawa mchepuko. Yeye alimuiba kutoka kwenye mikono ya mwanamke mwingine. Anafikiriaje kwamba yeye atakuwa very safe, kwamba huyo mwanaume hataweza kuchepuka akaenda sehemu nyingine? Alafu anaanza kusema ya kwamba mimi nimepata bahati mbaya, nimepata mwanaume ambaye hanijali, nimepata mwanaume ambaye hanisikilizi, nimepata mwanaume ambaye ni mzinzi. Wakati na wewe pia mahusiano yako yalianza katika hali ya uzinzi, yalianza katika hali ya uasherati, yalianza katika hali ya kumwibia mwanamke mwenzio. Ama wewe ulikuta rafiki yako, inawezekana ni kijana, ukakuta rafiki yako ana mke wake, ana msichana wake, wanapendana vizuri, ukahusudu yale mahusiano, ukaiba huyo mwanamke. Kama alishindwa kuwa mwaminifu katika kule alipokuwepo, usifikiri kwako atakuwa misingi ikiharibika, Ikiharibika, Biblia anasema mwenye haki atafanya nini? Usiharibu chini ukasema nikiolewa ama nikishakuwa naye nitatubu nitatengeneza. Biblia inatuambia misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo mambo yakiharibika huku chini, mambo yakiharibika huku chini, usitegemee huku juu mambo yatakuwa vizuri. Misingi ikiharibika, make sure you have a perfect foundation for the relationship ambayo unataka kuianzisha. Jitahidi sana sana, mchunguze vizuri huyo mtu, msome vizuri, ili unapoanza naye mtengenezeni misingi bora. Na katika misingi pale ndipo ambapo pia unaanza kusema do's and don'ts, sipendi hiki, nataka hiki. Una manifest what you have, what you don't have. Pale ndipo itakapokusaidia kujua huyu mtu ni wa namna gani, naendaje naye, na misingi yetu ikoje. Usipofanya hivyo, usipokuwa makini kutengeneza misingi, huku juu kutaharibika kwa hakika. Ndio yule anakuja anasema siku hizi Wakristo wengi wanaachana. Na nilitolea ufafanuzi hili swali nikasema shida sio Wakristo. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa takwimu za taraka, sio tu Wakristo, ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika. Shida inatoka wapi? Misingi. Mahali gani hizo ndoa zilitengenezwa? Ili upate ndoa unaenda kuloga mwanaume, umemuimpact akili ya kipepo, unategemea ukiwa ndani akili yake ikirudi humu ndani mtakaa vizuri? Hamtaweza kukaa salama, manake atajiuliza, nimeoaje oaje huyu mwanamke, mbona hatuendani, mbona hatusikilizani? Ni kwa sababu ulifunikiza funikiza akili yake, ukategemea kwa sababu nimemfunikiza atakuwa hivyo daima. Nguvu zinaisha za hizo dawa, zikiisha anarudi kuwa yule ambaye ana akili zake timamu, anaanza kuona nimefanya choice gani. Mambo yanabadilika kwenye nyumba, vitu vinabadilika kwenye mahusiano, magomvi kila leo. Ndio tunasikia watu wanauana, watu wanapigana mapanga, watu wanakatana sehemu za siri, kwa sababu misingi haikuwa sahihi wakati wanaanza. Watu walifunikiza akili za wengine, wakategemea kwa kufunikiza hizo akili zao mambo yataenda vizuri. Kumbe ni swala la muda tu, mambo yameisha, dawa zimekata, mambo yamebadilika. Mwanaume anarudi kwenye akili yake, anasema nimekosea, anaenda nje kutafuta mwanamke ambaye anajua huyu ndiye sahihi kwangu. Huku ndani unalia, unasema mambo yameharibika, mahusiano ni mabaya, unaita wanaume wote mbwa. Kumbe tatizo lilianza wewe ulimtengeneza huyo mbwa mara ya kwanza. Ili mahusiano yako yawe ni yale mahusiano sahihi ya Kikristo yanayoratibiwa na Kristo. Hakikisha kabla hujaingia kwenye mahusiano na huyo mtu, mbali na kwamba una vigezo vyako, una taratibu zako, una AOB zako ambazo umeziweka na unaona amemeet, muulize Mungu, is he the right person for me? Na hii nataka niwashuhudie, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako na atakwambia if he is the one or not. Jana nilitoa ushuhuda wangu. Alafu mkaribishe Kristo, yeye ndio aratibu hayo mahusiano, ili msije mkaanguka kwenye dhambi, ili msije mkaanza kuumizana, mkaanza kuuana kwenye nyumba. Kwa sababu Kristo anapokuwa msingi wa ndoa yenu, Kristo anapokuwa msingi wa mahusiano yenu, na kama kweli ulichagua mwanamke au mwanaume based on vigezo vya Kikristo, uhusiano wake na Kristo, manake huyo mtu ana hofu ya Mungu, ataanzaje kuchepuka? Huyo mtu ana hofu ya Mungu, ataanzaje kukutukana? Huyo mtu ana hofu ya Mungu, ataanzaje kukupiga? Huyo mtu ana hofu ya Mungu, ataanzaje kuzini? Kwa sababu kile kinachoujaza moyo wake ni Kristo. Na kwa kuwa nyinyi wote wakati mnaanza mnamwambia Mungu, tunaomba uratibu mahusiano yetu, tunataka kuanza na wewe, tunataka kwenda na wewe kwenye haya mahusiano.
Biblia inatuambia katika Isaya 44:26 na 28, anasema hivi, anabomoa misingi mibovu inayoleta utasa, ukaufu, makwazo, vilio kwenye familia zetu, lakini atatengeneza misingi mpya. Soma vizuri, nenda kasoma Isaya 44:26, 28. Mungu anabomoa na anajenga. Kwa hiyo yawezekana na wewe unayenisikia tayari uko kwenye mahusiano, lakini humo ndani kuna waka moto. Mwambie Mungu abomoe hiyo misingi mibovu, anza misingi mipya. Mwache Mungu atengeneze msingi mpya, atengeneze Yerusalemu mpya kwenye mahusiano yako. Nenda ubadilishe misingi. Usipobadilisha misingi, utaendelea kulia. Ndoa yako itanukia taraka. Mahusiano yako yatanukia uzinifu na uasherati. Misingi isipokaa sawa. Mruhusu Kristo awe msingi wa mahusiano yenu, kati yako binafsi na nafsi yako, lakini kati yako na mwenzako. Acha Kristo ndiye awe katikati yenu. Yeye ndiye aratibu hayo mahusiano. Misingi, sikia, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Lakini Isaya 44 inatuambia Mungu ana uwezo wa kubomoa misingi mibovu na anaweza akajenga misingi mipya. Kwa mlilie Mungu, ongea na Mungu wako, mwambie Bwana, ninahitaji msingi mpya kwenye haya mahusiano. Ninahitaji msingi mpya katika hii ndoa. Ninahitaji kwenda kuanza mahusiano. Ninaomba wewe ndiwe uwe kielelezo cha mahusiano yangu. Na atakaporuhusu wewe ukawa kielelezo cha mahusiano, basi uwe na uhakika hiyo nyumba imejengwa mahali pazuri. Haimaanishi utakapoanza na Kristo nyumba itakuwa safi. Ndio maana Biblia inatuambia katika Mathayo kwamba, sikia, anasema hivi, pepo zinavuma, mvua zinanyesha katika nyumba zote mbili, lakini ipo moja itastahimili, nyingine haitaweza kustahimili. Itakayostahimili ni ile ambayo imejengwa kwenye msingi imara. Unapokuwa na hofu ya Mungu, hata mume wako akukosee, hata mke wako akukosee, utaogopa kuzini nje, kwa sababu hofu ya Mungu ndani yako inaamua vinginevyo. Lakini kama huna msingi wa Kikristo, huna msingi wa Kristo kwenye hayo mahusiano, hutaona shida kutafuta Mwajuma yuko wapi, hutaona shida kutafuta Abdalla yuko wapi, hutaona shida kutafuta John yuko wapi, kwa sababu utasema ananizingua na kitu gani? Lakini kumbe Yesu alifafanua vizuri akasema, hata mtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye. Hautamtamani mwanamke mwingine nje, bado tamaa yako itawaka kwa mke wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyokuambia na ndio hofu ya Mungu inavyokuambia. Lakini ukienda vinginevyo umepotea. Kwa hakikisha unatengeneza misingi imara ya mahusiano. Hapo ndipo ambapo mtajenga vizuri hayo mahusiano, na mahusiano yatajengeka vizuri kama msingi ni wa Kristo. Ili uweze kuwa na mahusiano ya Kikristo, msingi lazima uwe wa Kristo. Haiwezekani ukaanza na dawa za kienyeji, haiwezekani ukaanza na kujipachika mimba, haiwezekani ukaanza na kuiba mume wa mtu, haiwezekani ukaanza na kuiba mchumba wa mtu, ukasema utakuwa na amani kwenye hiyo nyumba, utakuwa na amani kwenye hiyo familia, ama utakuwa na amani katika hayo mahusiano. Haitawezekana. Msingi ndicho kinachokupa kujua nyumba itasimama, mahusiano yatasimama ama hayatasimama. Msingi. Hakikisha unatengeneza msingi imara ndani ya Kristo.